Mwalusambo International Ministry tunayo furaha kuwataarifu kuwa huduma yetu inaendelea kuboresha vifaa na mini studio ili kuongeza ubora wa rekodi, matangazo na utunzaji wa kumbukumbu za huduma. Maboresho haya yanahusu ununuzi wa kamera za kisasa, vifaa bora vya kurekodia sauti, matengenezo na maboresho ya mini studio nje pamoja na ndani. Gharama za utekelezaji ni shilingi milioni 15. Muda wa kutimiza ahadi ni hadi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2026. Chota baraka zako sasa kwa kuchangia kadri Mungu alivyokubariki. Tunapokea ahadi na michango na tunawaomba familia ya MIM kushiriki kwa maombi, michango na ushirikiano wa kujitoa kwa hali na mali. Unaweza kutuma mchango wako kupitia akaunti ya NMB Bank 6291 000 9016. Jina litakuja Zefania Enoki Mwalusambo, ama kwa M-Pesa 0769007328. Jina litakuja Mwalusambo International Ministry. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0741996990. Pamoja tunaweza kulijenga eneo la huduma kwa viwango vya juu zaidi na utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu ndugu mpendwa katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine ya Jumatano, tarehe hii ya leo ambayo ni tarehe 4 mwezi wa 3 2026. Kama kawaida yetu ni siku ya kujibu maswali ya wasikilizaji. Baada ya mjadala mrefu sana juu ya hoja zilizotolewa wiki iliyopita na kuzifafanua siku ya Jumapili, ingawa sijapata watu mrejesho kwamba wameelewa au hawajaelewa, sijapata mrejesho, lakini naamini nilijaribu kujibu sawasawa na neno la Mungu lilivyo. Kumekuwa na ukimya, hata hivyo namshukuru Mungu. Lakini imesababisha pia leo Jumatano sina maswali mengi, nimepata maswali machache sana, nami nitayajibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza tunalipata kutoka kwa ndugu yetu Henry Munuo wa Dar es Salaam. Yeye ameuliza maneno kutoka kitabu cha Samueli ya pili sura ya 24. Samueli ya pili sura ya 24 mstari wa kwanza unasema hivi: tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Wakati huo huo kuna andiko la pili, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 21. Nyakati ya Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza unasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Swali linasema inakuwaje? Wakati andiko lingine linasema Mungu, wakati andiko lile la kwanza ambalo ni la Samueli 24 lenyewe linasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli. Lakini ile ya Nyakati inasema shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi. Swali inasema sasa, aliyemshawishi Daudi kwa hesabu, maana Daudi alifanya kosa lililomgharimu, alifanya kosa lililomgharimu. Sasa Daudi ni shetani au ni shetani aliyemshawishi Daudi au ni Mungu? Naweza kujibu hivi kwa sababu maneno haya ni rahisi sana kuchanganya, lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa na hasira juu ya Israeli, walikuwa wamemkosea. Ndivyo Biblia inatuambia. Mungu siku zote ni mlinzi wetu, anatukumbatia, anatusaidia, anatuepusha na hila, anatuepusha na majaribu ya Ibilisi, anatuepusha na mitego hata tusiyoiona. Kwa kuwa Biblia inasema Mungu alikuwa na hasira na Israeli, tunajua kwamba Mungu anapotaka, tunapomkosea Mungu, tunapokosa kumheshimu Mungu, Mungu haleti uovu ndani ya mwanadamu. Tunavyojifunza ni kwamba Mungu anaachilia ulinzi. Ni kama vile Mungu alivyokuwa anakuzuia, anazuia mabaya juu yako, lakini unapomkosea bila kutambua, anaachilia ule ulinzi juu yako ili shetani afanye analotaka. Ili shetani afanye analotaka. Lakini kama Mungu anakulinda, anazuia mitego ya shetani. Kwa sababu maandiko yanasema shetani alikuwa na hasira na taifa la Israeli. Inaonyesha wazi kwamba si Mungu aliyemshawishi Daudi, ila Mungu aliondoa ulinzi juu ya Daudi, shetani apate kufanya atakavyo juu ya Daudi. Ndivyo ninavyoelewa neno la Mungu kwamba Mungu anatulinda. Mungu ndiye anayeruhusu, sio kwamba anamtuma. Mungu anaondoa ulinzi, anaachilia. Kama Mungu anakuzuia, anazuia, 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 anazuia. Lakini inapofika wakati labda Mungu hatujafanya mema, hatujatambua, hatujamtukuza vya kutosha, si kwamba Mungu ndiye anayeleta mabaya juu yetu, hapana. Mungu anaachilia ule ulinzi, anaachilia yale majaribu, anaachilia yakupate. Kwa hiyo shetani alipata nafasi kwa sababu Mungu aliondoa ulinzi juu ya Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimkasirisha. Naweza kujibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, swali lingine la ndugu Henry Mnuo ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Ameuliza hivi, ule mstari wa 3 unasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Swali linakuja, anasema Mungu alisema mwanadamu ataishi miaka 120. Leo tunapohudhuria katika ibada za mazishi, amesikia wahubiri wengi wakitumia andiko la Zaburi 90. Wahubiri wengi wanatumia sana andiko la Zaburi ya 90. Hiyo Zaburi ya 90 inasemaje? Mstari wa 10, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Sasa swali, kwa nini hawatumii miaka 120 wanatumia miaka 80? 70 au 80? Ukweli ni huu. Mungu aliposema siku za mwanadamu zitakuwa miaka 120, sio miaka yetu. Labda nieleze hivi. Kabla ya gharika, watu walikuwa naishi miaka mpaka 700, 800, 900 kabla ya gharika. Walipomkosea Mungu, Mungu akaleta gharika juu ya nchi. Baada tu ya gharika, ukianza kusoma matukio baada ya gharika, wote waliokuja baada ya gharika, miaka ilianza kushuka ghafla. Tunaona kutoka 800, 700, 800, tunaona mtu wa kwanza anaishi miaka 400, watu wanakufa miaka 400, ghafla inakuja 300, ghafla 200, inakuja 100.
Mpaka 120. Ilipofika 120, tunaona wengi ndipo walianza kufa katika umri huo. Na si kwamba ilikuwa ni sheria kwamba mtu afikishe miaka 120 ndio afe. Tunaona akina Musa walikufa na miaka 110. Yoshua amekufa na miaka 110, wengine 120, wengine miaka 70. Ile ilikuwa kama ni wastani kwamba miaka nitaishusha kutoka 800 huko sasa itafika mpaka 120. Lakini haikuwekwa sheria kwamba mtu afe angoje mpaka 120 ndio afe. Tunaona tangu pale miaka ilishuka ghafla kutoka 800, 900 ilikuja mpaka 100. Watu wakaanza kufa 110, 130, 120, 100, 90. Hata akina Ibrahim hawakufika. Hawakufika huko kwenye miaka 120. Ibrahim mwenyewe hakufika huko. Akina Isaka hawakufika huko. Lakini miaka 120 ni kama iliwekwa ndio muda mkubwa. Wakati muda mkubwa au umri mkubwa ulikuwa kwenye 900. Sasa umri mkubwa utakuwa kwenye 120. Mpaka leo kuna watu wanafikisha 120, lakini watu wa hesabu wachache, maana ndio umri mkubwa kwa kizazi chetu. Ndio maana nimesema hata akina Ibrahim hawakufikisha huko, hata akina Musa hawakufikisha, hata akina Yoshua hawakufikisha. Kwa hiyo haikuwa sheria kwamba sasa tutaanza kusubiri mpaka 120 tufe, lakini badala ya kuwa ndio umri mdogo sasa utakuwa ndio umri mkubwa. Daudi katika Zaburi kwamba miaka yetu ni 70 na 80 haikuwa sauti ya Mungu, lakini ulikuwa ni uchunguzi wa Daudi, maana aliona wengi wakifa katika miaka hiyo. Sio kwamba lilikuwa ni neno la Mungu, alikuwa anazungumzia kutokana na uzoefu. Ye mwenyewe amekufa na miaka 70. Unaona? Kwa hiyo tunaona amekufa na miaka, asijahakikisha hapa, lakini watu wengi wakati huo wanakufa miaka 80, 70, 90. Sasa anasema miaka yetu inaanzia mpaka 70, mtu anakuwa mzee anakufa. Akipata neema 80. Kwa sababu imekuwa ndio miaka mingi ya watu walio wengi, lakini sio kwamba limewekwa mtu angoje mpaka 70 ndio afe. Watu wanakufa miaka 40, wanakufa watu miaka 50, wanakufa miaka 30, wanakufa miaka 60. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maneno ya Daudi kutokana na uzoefu wake aliyouona kwa kizazi chake alichoishi Daudi, na kutoka Nuhu, kutoka mwanzo mpaka Daudi, pana miaka mingi hapo katikati imepita, vizazi vingi vilikuwa vimepita. Mpaka wakati wa Daudi ni miaka mingi sana imepita. Lakini wakati huo watu walikuwa miaka imeshuka mno, wanakufa miaka 70, miaka 80, miaka 60, miaka 90. Kwa hiyo Daudi anazungumza kutokana na uzoefu wa kizazi chake alichokuwa nacho. Kwa mfano leo sisi tukianza kuongea leo, kizazi chetu tulicho nacho kwa siku za leo, kwa sababu ya maendeleo tunatofautiana. Utaona wanakuambia nchi fulani maendeleo yake, wanakuambia nchi fulani umri wa kuishi ni miaka hii, nchi fulani umri wa kuishi ni huu. Tunatofautiana kutokana na hali ya maisha, na nadhani kutokana na hali ya maisha na mazingira tunayoishi tunatofautiana hapa na hapa, wastani wa kuishi tunatofautiana. Lakini hata kwetu huku ambako tunaambiwa wastani wa mwanadamu kuishi ni miaka 50 kutokana na maendeleo yetu, lakini watu bado wanafikisha miaka 100. Ule ni wastani tu, kwamba wastani wetu tungesema Tanzania, wanasema wataalamu, nadhani miaka ya 50 na kitu, si 57 si na ngapi, ndio wastani wa kuishi Mtanzania, wataalamu wanavyotupa hesabu. Lakini mpaka leo kuna watu wana miaka 90, kuna watu wana miaka 100, kuna watu wana miaka 100 na zaidi. Ule ni wastani. Ndivyo ilivyokuwa hata katika nyakati zilizotangulia. Swali lingine la ndugu huyu, kwa bahati mbaya nilisoma swali lake Likakaa kichwani, lakini kwa bahati mbaya swali lake lilifutika katika simu yangu. Kwa hiyo sikupata jina ni nani aliyeuliza, ila nikalikumbuka swali. Kuna mtu aliuliza kwamba ikiwa Mungu ni roho na sisi ni wanadamu wa mwili, tunawezaje kumwabudu Mungu katika roho? Mungu aliye roho, sisi ni wanadamu. Sasa tunawezaje kumwabudu Mungu katika roho? Kama sikosei, ndivyo navyolikumbuka swali, na sikumbuki ni nani aliyeuliza mambo haya. Lakini mwanadamu aliye mwili kuwa roho mpaka tukamwabudu Mungu katika roho ni kwa sababu ya yale mabadiliko ambayo Mungu anafanya ndani ya mwanadamu wakati mtu anapomkiri Yesu na kuokoka. Ndio maana Biblia inasema ni uzao mpya. Wakati mwanadamu anapozaliwa upya, kuna mabadiliko ya Mungu yanayofanyika ndani ya mwanadamu yasiyo ya kawaida. Huu tunauita muujiza wa kwanza katika maisha ya mwanadamu, muujiza mkubwa. Wakati mwanadamu anapookoka, kuna mabadiliko makubwa yanafanyika. Tukisoma maandiko kitabu cha Korintho ya kwanza sura ya pili mstari ule wa, nianzie kusoma mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Unajua Mungu ameweka connection kati ya roho wake na roho zetu zilizo ndani. Kuna muunganiko. Alafu mstari huo unasema vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Sasa roho wa Mungu anakaa wapi? Anakaa ndani yetu. 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa nini tunampokea roho? Makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Roho yuko ndani yetu ili kutusaidia kuyajua mambo ya Mungu ambayo sio ya kimwili, ni ya kiroho. Hatuwezi kuyajua mambo ya kiroho mpaka Roho ametusaidia. Kwa akili zetu hatuwezi kumwabudu Mungu katika roho mpaka Roho tumruhusu akae ndani yetu. Yesu mwenyewe ni Roho, akikaa ndani yetu ndiye anayefanya mabadiliko katika miili yetu tuweze kuyaelewa mambo ya Mungu ambayo kwa mwili hayaeleweki. Kwa Roho tutayaelewa, tutamwabudu katika Roho. Roho wa Mungu yuko ndani yetu ili makusudi tupate kuyajua mambo tuliyokirimiwa. Mstari wa 13, nayo twayanena kwa maneno twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa sababu gani? Maana kwake ni upuzi, hayaeleweki. Mtu asipozaliwa upya, mambo ya Roho hayaeleweki, ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi. Roho anakaa kwetu ili kutusaidia. Kwa akili zetu za kimwili tunashindwa kuelewa. Katika Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 ule mstari wa, tunaona kitu kingine, ule mstari wa 15 anasema, kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Tumefanywa wana kwa roho, Ni roho iliyokaa ndani yetu ndio inayotufanya tuwe wana, inatufanya tufanane na Mungu, inatufanya tumwelewe Mungu. Tulipokea roho ya kutufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwa sisi tu watoto wa Mungu. Kuna connection, kuna muunganiko kati ya roho wa Mungu na roho zetu. Roho zetu ziko ndani, zinaungana, zinaelewana na roho wa Mungu, zinaelewana na Mungu. Roho zetu zisipofufuka, zisipozaliwa upya, tusipozaliwa upya, roho zetu zimekufa, haziwezi kuelewa mambo ya Mungu, haziwezi kumsikia Mungu. Tunapozaliwa upya, kunakuwa na muunganiko kati ya Mungu na roho zetu zilizo ndani yetu. Wakati roho zetu zinashuhudia na roho anashuhudia pamoja na roho zetu zinashuhudia, maana kuna muunganiko. Katika Galatia 5 tunapata ushauri huu, mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maisha ya Mkristo aliyeokoka anashauriwa kuenenda kwa Roho, kumsikiliza Roho. Kwa mwili hatutaweza, hatutaweza. Haya ndiyo mabadiliko yanayofanyika ndani ya mwanadamu anapofanyika upya, anapozaliwa upya. Nia zetu, akili zetu, fahamu zetu, ya kale yanapita, yote yanakuwa mapya. Bwana anatupa neema ya kumjua Mungu, ya kumwelewa Mungu. Kwa hiyo swali linakuja, mwana aliye mtu wa mwili anawezaje kumwabudu Mungu katika roho wakati Mungu ni roho, sisi mwili? Katika Warumi 8 mstari wa 26 anasema, Rumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo. Sisi wenyewe hatuwezi, Roho ndiye anayetusaidia madhaifu yetu. Madhaifu gani? Madhaifu ya mwili, ili tuweze kumpendeza Mungu aliye Roho, tuweze kuelewana na Mungu aliye Roho, tuweze kumwabudu katika Roho. Nadhani hilo swali nimelijibu kwa kirefu kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Swali lingine ni la dada yetu Jeni kutoka Kenya. Dada Jeni kutoka Kenya, yeye ameuliza hivi: ameona mtu akiombewa na watumishi wa Mungu, alafu anaambiwa huyo mtu anayeombewa, ng'ombe labda ya mjomba au ya ndugu yako, ng'ombe ndio imekufanya uwe upitie changamoto hizi, au kitu fulani kilichotokea mali ndicho kimekusababisha upitie changamoto hizi, labda ng'ombe, labda mbuzi, labda fedha. Sasa anauliza huyu Jeni, hivi inakuwaje hii, imekaeje? Nasema hivi, tukisoma kitabu cha Yeremia, tunaposoma unabii wa Yeremia katika Agano la Kale, nisome mstari wa sura ya 27. Yeremia anasema hivi, maandiko mengi lakini nitasoma machache. Yeremia 27, nisome mstari wa 8 au nianzie mstari wa 9. Unasema, lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli. Haya maneno yako yamejirudia mara nyingi katika manabii. Ukisoma sura ya 14 ya Yeremia, ukisoma sura ya 14 ya Yeremia, nisome mstari wa 13. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia hamtaona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Mungu alikuwa anatangaza, anamwambia Yeremia, anasema usiwaombee watu hawa wapate heri, maana nitawaadhibu. Yeremia anashangaa, unawaadhibuje watu hawa? Mbona manabii wamewaambia kwamba Mungu umesema kwamba watu hawa watapata amani? Mungu anajibuje? Anamjibuje Yeremia? Mstari wa 14, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Tukisoma maandiko mengi katika Yeremia, tukisoma katika Isaya, tukisoma katika Ezekieli, Biblia inasema kuna manabii, kuna waaguzi, kuna waganga, kuna wabashiri, lakini sio manabii wa Mungu. Haiwezekani mtumishi wa Mungu akamwagulia mgonjwa kwamba kinachokutesa ni fulani, kinachokutesa ni ng'ombe yule uliyemchukua, au ni ng'ombe yule, au ni kwa mjomba. Magonjwa yanayokutesa yametoka kwa ndugu yako, kwa babu yako. Mtumishi wa Mungu hawezi kufanya hayo. Hao ni waganga wanaotumia neno la Mungu. Alafu wanaharibu injili, wanaharibu jina la Bwana. Wameifanya injili yetu iwe ngumu. Tunahubiri kwa matatizo sana, kwa sababu wamechafua vitu vingi sana. Hata hapa maeneo yangu nimeona watu ambao wamekwenda kwa manabii, wameambiwa ugonjwa huu umetoka kwa fulani, umetoka kwa wazee. Hata mmoja aliambiwa ugonjwa unaoumwa wewe ni wazee wako wa kanisa wamekupatia. Yule mshirika, yule Mkristo akaacha na kanisa. Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu huyo. Hawa ni manabii. Sasa kama leo watu wanamwambia mgonjwa tunakuombea, matatizo yako yametokana na yule ng'ombe wa mjomba, sijui nani. Hao ni manabii wa uongo. Yesu hawezi. Hicho ndicho kinachotutofautisha manabii wa Mungu na manabii wa uongo. Swali lingine amesema, je, ni sawa kwa wahubiri? Maana nimeona kwetu huku wahubiri wanahubiri ndani ya mabasi, wanahubiri sokoni, wanahubiri shopping center. Baada ya kuhubiri wanaomba sadaka. Wanasema hii ni ibada kamili, haiwezi kukamilika bila wewe kutoa sadaka. Hivi hii inakaeje? Haya mambo nimefundisha siku zilizopita nyuma, tena mara kadhaa. Hao sio watumishi wa Mungu. Hao wanatafuta fedha, ni watumishi wa fedha, sio watumishi wa Mungu. Wanatumikia matumbo yao. Kwa mtumishi wa Mungu huwezi kufanya kitu kama hicho. Nimefundisha hata somo la madhabahu hivi karibuni, fuatilia. Wanajaribu kutumia neno madhabahu, lakini wanalitumia vibaya. Fuatilia YouTube, nimefundisha masomo hayo. Hao sio watumishi wa Mungu. Hao wanatumikia matumbo yao. Aliyesema ibada haikamiliki bila sadaka nani? Unakwendaje kwenye basi kuwahubiria, kuwapelekea injili, unaomba sadaka? Unakwendaje sokoni kuhubiri injili, kuwavuta kwa Yesu, unaomba sadaka zao? Wapi unapata? Aliyesema bila kazi ya Mungu bila sadaka ni nani aliyesema? Ni nani aliyesema?
Nilifundisha jinsi wanavyopindua maana ya madhabahu. Fuatia somo mtaelewa. Tumeingiliwa, kanisa limeingiliwa, injili ya Yesu Kristo imeingiliwa. Uchafuzi ni mwingi. Watu hawaelewi maana ya kumwamini Mungu ni nini, Mungu ni nini. Inaonekana tunamtumikia Mungu masikini sana, anayeombaomba, anategemea sana watu. Mpaka mafundisho yameingia mpaka makanisani, watu wanafundisha kwamba hamtoi zaka, hamtoi zaka, kwa hiyo hata nyumba zenu mbinguni hazijengwi. Eti wanafanya kama ati nyumba za fedha ya mwanadamu ndio Yesu anategemea kujenga nyumba mbinguni kutegemea fedha ya wanadamu. Lakini fedha zile wanazichukua zinaingia mifukoni mwao. Tumeingiliwa. Mungu atusaidie. Hilo lilikuwa ni swali la mwisho. Kama nilivyosema, nimepata maswali machache na nimeajibu hivyo. Mungu akubariki wewe uliyeuliza na wewe uliyesikia. Na kualika, endelea kuombea huduma yetu. Tunategemea maombi yako, tunategemea mchango wako, tunategemea msaada wako wa hali na mali. Ninakuhamasisha hata kwa ajili ya kutaniko retreat yetu itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 5 Dodoma. Tunakualika, jiandikishe. Jiandikishe, kuna matangazo yanaendelea katika mitandao yetu. Mungu akusaidie. Tunahitaji hata wenye ahadi kuchangia huduma hii kwa ajili ya vifaa, matangazo yako katika mitandao. Lakini wengi wanapita ni kama vile hawayasikii, ni kama wamefumba macho. Wanasikiliza vitu vingine, lakini vitu vinavyohusu fedha wengi wamefumba macho. Lakini nakuombea, ni kazi ya Mungu. Mungu akubariki. Kwa jina langu naitwa Mchungaji Zefania Mwalusambo. Simu yangu ni 0754 04 15 99. Na namba ya msaidizi wangu katika ofisi ya MIM, mratibu wetu ni 0769 00 73 28. Namba ya sekretari wetu ni 067788 0199. Mungu akubariki.
Mwalusambo International Ministry tunayo furaha kuwataarifu kuwa huduma yetu inaendelea kuboresha vifaa na mini studio ili kuongeza ubora wa rekodi, matangazo na utunzaji wa kumbukumbu za huduma. Maboresho haya yanahusu ununuzi wa kamera za kisasa, vifaa bora vya kurekodia sauti, matengenezo na maboresho ya mini studio nje pamoja na ndani. Gharama za utekelezaji ni shilingi milioni 15. Muda wa kutimiza ahadi ni hadi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2026. Chota baraka zako sasa kwa kuchangia kadri Mungu alivyokubariki. Tunapokea ahadi na michango na tunawaomba familia ya MIM kushiriki kwa maombi, michango na ushirikiano wa kujitoa kwa hali na mali. Unaweza kutuma mchango wako kupitia akaunti ya NMB Bank 6291 000 9016. Jina litakuja Zefania Enoki Mwalusambo, ama kwa M-Pesa 0769007328. Jina litakuja Mwalusambo International Ministry. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0741996990. Pamoja tunaweza kulijenga eneo la huduma kwa viwango vya juu zaidi na utukufu kwa Mungu.